Now, women in Kilifi County have been challenged to take up business and leadership roles in society as an empowerment tool. Speaking during a Women's Day business forum that brought together women in business from across the county, held in Malindi town, the speakers noted that there were many opportunities for women to be financially empowered, but very few were taking up the chances.
Empowerment ambayo nimeipata leo ni kuwa tukishikana kama wamama na kusikizana tunaweza kusonga mbele, ya kuwa tukiungana katika groups za watu 20 basi tunaweza kusaidika. And another plan B, wamama wa hapa Malindi tumeahidiwa plan B tunaweza kusaidika katika biashara.
Mama wa Kilifi tumesimama na watoto wetu na tunapenda watoto wetu either way. Yeah, so this platform pia imefanya watu wa feel hawako peke yao, hata kama wameachiwa mtoto mlemavu, wameachiwa mtoto mkorofi, wameachiwa, hawako peke yao. Tuko pamoja na tutatembea hii safari pamoja. We will consult on how to correct our children and we move forward.
Ile networking ndo kwetu muhimu zaidi, uweze kujua yeye anafanya biashara gani, mimi yangu ni ipi, mwingine yake ni ipi, ni vipi tunaweza kusaidiana kibiashara. Amesema niwasaidie, tutapanga ni vipi wao wataweza kusaidia. Tuko na pesa za ngafu, lakini masharti ni kuwa lazima wamama wawe 20 kwa grupu, wawe na certificates ndio waweze kuaccess pesa za ngafu.
Now, Absa Bank Kenya has called on women across the country to begin estate planning early, positioning success.